Wakati Coastal Union ikiendelea kupambana na Simba juu ya nani ana haki ya umiliki wa mkataba wa Lameck Lawi, beki huyo ametua rasmi sasa pale nchini Ubelgiji kumaliza taratibu zote za kujiunga na klabu ya KRC Genk ya nchini humo. Simba na Coastal Union zinaburuzana kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, na kila mmoja ikipigania uhalali wa umiliki wa beki huyo. Lakini hata hivyo bado hatma ya beki huyo haijajulikana kufuatia kamati hiyo kuzitaka klabu hizo kukaa mezani na kumalizana ili kumaliza sakata hilo. Wakati klabu hizo zikiwa mezani, Lawi tayari ametua pale nchini Ubelgiji kwenye klabu ya Genk ambapo wanatarajia kumalizia taratibu za kujiunga na miamba hiyo ya soka ya Ubelgiji. Jana Lawi alikuwa anasubiri tu mchakato wa kupima afya ili asaini mkataba wa miaka 3 na Genk, ambayo pia kama unakumbuka vizuri klabu hii aliwahi kuitumikia nyota wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta pamoja na mchezaji mwingine ambaye tunamuita Mbappe lakini anaitwa Kevin John. Kwa hiyo kilichopo hivi sasa ni kwamba Lawi tayari anakwenda kumalizana na klabu ya KRC Genk. Sasa kinachotakiwa ni Simba wao wenyewe na Coastal Union kukaa mezani na kumalizana. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo ni Simba pamoja na wagosi wa kaya Coastal Union kukaa mezani sasa wamalizane wenyewe, kwa sababu mchezaji anaonekana tayari dili la kwenda nje limeshakaa vizuri, na kama mambo yataenda sawa kiungwana, basi timu hizi zinaweza kuamua kwamba mchezaji huyu aende kule ambapo anaona kuna malisho mazuri zaidi kwa sababu ya mpira wake, kwa kuwa mpira ni biashara na kila mtu anapambania ndoto zake. Basi klabu hizi zinaweza zikamalizana ili mchezaji aamue hatima yake ya kwenda kujiunga na klabu ya Genk ya nchini Ubelgiji.